Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa DSL Media popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni DSL Media, nami ni Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mti ya Kongo, mti ya kazi. Karibu sana. Leo hii tutazungumza juu ya stori nzima inayohusu Bismark Rock, jiwe maarufu kabisa jijini Mwanza, ambayo ni icon, yani utambulisho wa jiji la Mwanza. Kama unavyojua, jiji la Mwanza linajulikana kwa jina la Rock City, yani jiji lenye miamba mbalimbali, lakini huwezi kuzungumzia Rock City kama hujazungumzia Bismark Rock, jiwe maarufu kabisa ambalo lipo katikati ya ziwa Victoria, juu ya maji ya ziwa Victoria. Jiwe hili lilipewa jina la aliyekuwa kansela wa Ujerumani enzi hizo akiitwa Otto von Bismarck, baada ya kutengua utawala aliyekuwa mganga na mtemi wa Kisukuma enzi hizo akiitwa Mwana Malundi. Jiwe hili lina umaarufu mkubwa nchini Tanzania na ni kivutio cha utalii wa ndani unapatikana jijini Mwanza, kwani pembeni kuna upepo mzuri, lakini pia watalii na watu mbalimbali huja kutalii maeneo haya, lakini pia kuja kujionea maajabu matatu ambayo yapo ndani ya jiwe la Bismark Rock. Lakini pia ukitaka kulielewa zaidi Bismark Rock, ukiangalia kwenye noti ya shilingi 1000 ya Tanzania, utagundua pale pembeni kwa picha ya Mwalimu Julius, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, utaliona jiwe kwa mbali lipo pale. Ni uvutio na ni utalii wa ndani. Lile jiwe ambalo unaliona kwenye noti ya shilingi 1000 pembeni mwa Julius Nyerere, basi hiyo ndiyo jiwe linalojulikana kama Bismark Rock, ndilo ambalo tutalizungumzia leo hii. So leo tutaenda kuzungumza juu ya maajabu matatu ambayo yanapatikana ndani ya jiwe la Bismark Rock. Twende tukaone maajabu ya kwanza aliyoyafanya Mwana Malundi juu ya mwamba wa Bismark Rock. Unaambiwa alichomeka mikuki juu ya Bismark Rock kwa kutumia uwezo wa kipekee, mikuki pamoja na nondo. Twende tuone, huyu hapa shuhuda wetu.
Pale juu Mwana Malundi anakuonyesha uwezo wake. Zile ni nondo ambazo alichomeka kupitia mikono yake.
Alichomeka kupitia mikono yake. Ilikuwa ni mida gani mimi?
Ilikuwa ni mwaka wa 1890 huko, miaka ya nyuma.
Alichomeka ulikuwa usiku au mchana?
Mchana? Ilikuwa ni mchana tu alichomeka. Na alipokuwa anachomeka hiyo mikuki ni kwa sababu ya kuonyesha ushujaa wake kuwa ni mtu mkubwa, mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na hadi leo hamna mtu anaweza kuchomoa hiyo mikuki. Ya, ndio historia kubwa ambayo inawakilisha hili jiwe Mwana Malundi kupita hapa, na pia Wasukuma walimheshimu Mwana Malundi kama mganga aliyokuwa na uwezo mkubwa sana. Na pia Otto von Bismarck walimheshimu kama mtu wa serikali ambaye alikuwa anajenga mabarabara, anaimarisha uchumi na analeta amani na anahamasisha miundombinu na pia na kuleta teknolojia na maisha ambayo ni maisha ya digital.
Katika kuzunguka nimeona baadhi ya mashimo yapo hapo kama yamechimbwa fulani hivi. Pengine labda ni vitu gani hivi?
Haya mashimo ni karne ya 2000 na karne ya 21 ambayo walikuwa wanafanya utafiti. Kwa utafiti walitaka kujua ni kwa nini Mwana Malundi ilikuwa kuwaje Mwana Malundi akachomeka hiyo mikuki, jiwe lilikuwa laini au lilikuwa na mbona hivyo vyuma haviwezi kutoka. Kwa ndio hichi kizazi chetu kikaamua kufanya kitu ambacho kinaitwa research. Ukiangalia watu wengi wanafanya research. Wakaja kudrill haya mawe waone kama ni malaini. Lakini walipo drill mawe ni magumu. Hili ni jiwe kwa Kiingereza ambayo tunaita miamba moto. Miamba moto ni miamba migumu ambayo inatokana na mlipuko wa volcano. Kwa ni miamba migumu kweli, walidrill na walipochomeka nondo hizo ambazo unaziona hapo zilikuwa legelege. Kwa ni kuchomeka na kutoa, sio kama za Mwana Malundi.
Kwa Mwana Malundi alitisha zaidi kwa sababu mikuki yake haichomoki.
Yeah, Mwana Malundi hapa alifanya maajabu sana kwa sababu sio virahisi au sio kawaida mtu binadamu wa kawaida kuchomeka chuma kwenye jiwe kupitia mikono kuingia ndani.
Lakini pia tunaona kama kuna alama fulani hivi za nyayo kwenye hili jiwe, pengine ni vitu gani?
Yeah, na huu pia ni unyayo. Ukiangalia vile vile Mwana Malundi alikuwa na uwezo wa kukanyaga jiwe, alama inabaki, na hii ni nyayo ambayo ilibaki ya kiganja cha mguu. Kwa hiyo hii ni nyayo ambayo Mwana Malundi alikanyaga ikabaki.
Okay, asante sana.
Yeah, Charles.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Kwa faida ya mtazamaji unaweza ukajitambulisha tena.
Yeah, kwa majina naitwa Charles G, ni mwenyeji wa Hapa Mwanza nipo nafanya kazi hapa Kamanga Bismark Rock. Nipo ndani ya mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Mirongo, na pia hili jiwe ndio linatuwakilisha hapa Mwanza kama icon, ni Mark Regional. Kwenye hela pale shilingi 1000 pembeni na Mwalimu unaliona hili jiwe. Ni jiwe maarufu sana. Kwa Kiingereza tunasema attractive face. Yeah.
Okay, nashukuru sana. Lakini kwa faida ya mtazamaji pia unamwambia nini pengine mtazamaji ambaye anatamani kuja kujifunza kwa jijini Mwanza?
Kwa mtazamaji mimi ningependekeza kusema adventure ni kitu kizuri, sio kwa wazungu tu, kwa sababu hivi vitu ni wazungu wanafanya. Kwa wewe unapokuwa umetoka umefika Mwanza, jitahidi angalau hatufike ndani ya utalii huu. Ni utalii tunaita ni utalii wa ndani, ni utalii wa ziwani ambapo utaenjoy, utajifunza mengi kama haya kama hujaiona. Yeah, karibu sana.
Okay, nashukuru sana.
Karibu sana.
Maajabu ya mwisho aliyoyafanya Mwana Malunde ndani ya jiwe la Bismark Rock, unaambiwa karne ya 17 na 18 kulikuwa na baridi sana, hivyo alitumia jiwe hilo kupekecha moto na kuwasaidia raia wa Mwanza kupata moto. Sasa sehemu ambayo alitumia kupekecha moto ilibaki mpaka leo hii bado ipo, aliyoitumia kupekecha moto ilibaki kama kumbukumbu ndani ya jiwe hilo. So hayo ndiyo maajabu matatu ya Mwana Malunde. Hii ni DSL Media, nami ni Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mtia Kongo mtia kazi. Usikose kusubscribe, kulike, bila kusahau comment na kushare na watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane kwenye video inayofuata.